Rashid Salim, na mkononi hapa na magazeti Mtanzania, gazeti Majira, gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru, Jamhuri pamoja na gazeti la Kiingereza la Daily News. Habari kubwa siku ya leo ni ziara ya Rais Magufuli kule mkoani Kagera. Nikianza na Mtanzania, wanaandika Rais Magufuli asema kila mtu atabeba msalaba wake, awapa ujumbe mzito waathirika wa tetemeko, ainyang'anya jumuiya ya wazazi shule. Habari inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ule ukurasa wa 4. Sakata la umeme laibua wasomi na wanasiasa. Habari inaandikwa pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na mkazi wa Bukoba Charles Masinde jana, aliyeamua kujenga nyumba yake mwenyewe baada ya kubomoka kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea mwaka jana. Hivyo ndivyo wanavyoandika Mtanzania ukurasa wa mbele. Majira wao wanasema Aliyechomwa mkuki atoa maneno mazito, aruhusiwa kutoka hospitali, asema ni tukio baya lisilostahili kufanyiwa binadamu, aiomba serikali kumaliza mgogoro. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha mkazi wa kijiji cha Dodoma Isanga, kata ya Masanze, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, Agustino Mtito ambaye ni mkulima aliyechoma mkuki mdomoni na kutokea shingoni akitoka hospitali ya rufaa mkoani humo baada ya kuruhusiwa hapo jana. JPM aweka msimamo Kagera ni kuhusu ujenzi wa nyumba za waathirika, amaliza ziara. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari Leo wa ukurasa wa mbele wanaandika sijatelekeza Kagera, asema JPM, nilituma mawaziri 6 akiwemo PM, serikali haitamjengea mtu nyumba, aagiza kodi za ovyo katika mazao zifutwe. Habari inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Majambazi ya pola mamilioni mbele ya askari polisi da. Habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru wao wanaandika JPM avunja kamati ya maafa Kagera, aagiza matumizi ya fedha ya futwe, amuru sekondari ya CCM iwe ya serikali, awaweka kiporo walioahidi kuchangia bilioni 4.5. Wafuasi 8 Chadema waburuzi wa kortini Karatu, kampuni 5 za simu za suasua kuuza hisa DSE. Habari inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Gazeti Jamhuri wao wanaandika Faru John amtesa Profesa Magembe, asaka wadau wanashinikiza taarifa sahihi za alipo Faru, adai wabaya wake wanatumia tukio hilo kushawishi afukuzwe. Wadau wamtolea uvivu, wamkumbusha makosa aliyoyafanya. Moto wa waka Tunduma. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamhuri. KKT kuchunguza tuhuma za ushoga. Habari inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamhuri. Nyundo msaka majangili ateswa. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Huku gazeti la Kiingereza la Daily News limeandika JPM ametaka Kagera fedha za Kagera zifanyiwe uthibitisho. Maaskari watatu wa wanyamapori wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa sakata la mauaji ya mwaka mpya. Habari inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Wakati nikitazama kurasa za michezo za magazeti haya, gazeti la Jamhuri wao wanasema EPL kwa kosa wachezaji 26, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho. Mchakarikaji Luiza Mbutu, habari inaandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamhuri. Gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani, wao wanaandika Simba yaonja shubiri, Jang'ombe ya singizia mwamuzi, Azam ya izamisha zimamoto. Habari zote zinapatikana ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Habari Leo wao katika ukurasa wa michezo anaandika TFF ya achana na Mkwasa, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho. Kocha wa Simba aanza tambo kali, abadili mawazo, atema fuba la Azam, ndivyo wanavyoandika katika Habari Leo upande wa michezo. Majira wao wanasema Mayanja asema muacheni Kichuya, Giroud amjibu Mkhitaryan, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira. Nikihitimisha na gazeti la Mtanzania, wao wanasema J-Lo avaa cheni ya Drake, habari inapatikana ukurasa wa 27. Baada ya ndoa yake na TFF kuvunjika, Mkwasa atajwa kutua Zesco Azam, ndivyo wanavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho. Na hapa kuna kibonzo cha kudata ambacho anasema afande, naomba uniweke ndani. Afande anajibu kwa kosa gani? Sina pesa ya bia, nikamate waifu akija kunidhamini tugawane.
Unabipu jeshi la polisi au ndivyo anavyojibiwa Wakudata. Ni katika kibonzo cha Wakudata, na hivyo ndivyo anavyohitimisha udondozi wa magazeti siku ya leo.